Unapotongozwa na mwanamme akakuambia nataka nikuoe, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hamna kinachoendelea, wallahi hatakuoa huyo. Na kama akikuoa atakuoa umeshatumika sana, kwa sababu mwanamme ameruhusiwa kumtongoza mwanamke pale tu amekuwa tayari kuoa. Ushajipanga kijana, una hela zako, una kichumba chako, una biashara yako ya mtaji, au mwenyewe unajiweza kuhudumia maisha ya siku, kupitapita hapa na pale, unapata riziki unaleta nyumbani. Oa, sio huja hata suruali kujinunulia hujui mwenyewe, unakaa kwenu kwa wazazi wako, unasubiri wamalize kutazama TV ndo ulale sebuleni, alafu watoto wa watu ndo unawapanga mitaani, takuoa. Unajua mimi bwana hivi, we bwana nini unalala kwenu sebuleni? Unalala nini? Utamweka wapi mtoto wa watu? Matokeo yake ndo hayo. Wangapi hivi sasa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na wanasema huyu ni mchumba wangu, na nyinyi wazee mnawaona eti yule ni mchumba wa binti yako. Ameshawahi kuja hata kwako huyo kusalimia? Huyo unayemwita mchumba wa binti yako ameshakuja kukusalimia? Au ndo ile kusema we tumia tu bwana, tumia tu bidhaa hiyo, mimi bwana kwangu sina shida. Kijana wa watu anamtumia binti yako bila sababu. Haya mnayaona na mnayapuuzia. Binti zenu wanatoka, we una yani tatizo, wazazi mmechoka, semeni mmeshindwa majukumu ya kuwahudumia watoto wenu. Ndio katika hatua unamtoa binti yako akakutafutie, we unakaa ndani. Nani alikwambia binti amekuja kumtafutia mzazi? We mlee binti yako, akitimiza vigezo muozeshe. Akipata kwa mume wake atakuletea. Umeacha kumwozesha, unamweka kitega uchumi. Sasa binti yako aende Uarabuni akatafute, anakwenda huko anaziniwa na bosi wake, anaziniwa na vijana wa bosi. Binti yako amekuja amechoka, we kazi yako tu utaenda lini Uarabuni? Ajenti wako anasemaje? Anasema nini? Mwogope Mwenyezi Mungu. Wewe si utoke ukatafute pesa mlishe binti yako. Mbona umemtumia huyu kama kitega uchumi? Ni makosa. Wazazi wahudumieni watoto wenu, acheni kuwaacha wao ndio wahudumie nyinyi. Matokeo yake watoto wa zinaa wamejaa mitaani, mabinti hawawezi kutafuta, wanataka kuhongwa. Matokeo yake wanaziniwa, wanaleta pesa, nyie mnakula haramu tu. Hivi leo binti yako ana watoto wanne, tena kila mtoto na baba yake, tena wote nje ya ndoa, na hutaki hata kumwozesha bure. Wanadhani akiolewa atafaidi mume wako. Akina baba, chunguzeni haya, msiyaone haya ni maskhara, mtakwenda kuulizwa akhera.